Hivyo sema sister kuonekana pale ndio shemeji yenu.
Sasa nisikilize, nisikilize. Wewe utake usitake, mimi tayari nishakuwa shemeji yako.
Hiyo haiwezekani nakwambia.
Shemeji humu ndani naondoka. Naenda kuoga chumba yangu muondoke.
Mimi sema ngine mwana hiyo sasa ni ovyo kweli. Huyu mzee atakuwa mchawi, hata amemloga.
Tapeli wewe.
Mambo si ndio hayo bwana. Nimetoboa! Jamani nimetoboa pia! Nimetoboa! Go! Nimetoboa! Ukisikia bahati la mtendo Superstar Uzeni ndo mambo kama haya. Hivyo mimi kweli mtoto kama yule, piskali kama yule, mimi nakwenda kung'oa mchana huu. Jamani nyinyi, huu ndo Superstar Uzeni. Nimetoboa jamani, nimetoboa. Sasa hivi mimi sina njaa. Na nyumbani kwangu kama kuna matembele nang'oa, naenda kufanya dawa. Nimetoboa! Nimetoboa jamani. Mimi ndo nishatoboa hivyo. Hey.
Yaani nakwambia dapili ya maharage kwa Mangi yanaiva.
Kwani leo mzee yuko wapi?
Eh, we naye, kwani umemisi?
Kuna muda na misi, kuna muda du.
He. Au huyo vipi? Wanawake hapa tupokuwa mwanaume peke yake.
Nani?
Si wa kiredio?
Naomba tugonge selfie.
Eh.
Tugonge selfie, hela unayo, tugonge selfie.
Hey.
Acha hizo wewe.
Kwa Sabina! Sabina! Sabina!
Nini babu tupo huku?
Uko huko ndo kitu gani bwana?
Vipi kwani?
Haya. He, wewe Kiredio. Hapo wanawake watupo loka. Wewe unafanya nini mtoto wa kiume?
Babu vipi wewe?
Sio vipi na cha kuuliza kwanza unijibu.
Mimi nimetulia na mademu hapa. Tafuta demu hapa.
Haya kwanza tuache haya. Jamani mimi nina jambo. Hiki kitu gani? Eh?
Maharage babu.
Jamani babu, maharage utaniunguza bwana.
Maharage mboga gani bwana? Maharage hii futari. Maharage hiyo mboga futari sasa. Jamani munisikilize. Mimi kwa sasa hivi nishajipata, sio level yenu. Nataka niende nikalebata. Sasa kilichonileta hapa nimekuja kuwawaga jamani. Haya yao yamekuwa. Babu mgeni kashapatia safari, mimi huko kwenda kulia bata. Nimefungiwa kwa sasa hivi. Wewe naomba changamka kwanza, kanilete begi langu, sitaki maongezi mengi.
Babu unasemaje?
Nataka niondoke, sina muda wa kukaa hapa. Mshanisimanga sana sasa hivi nimejipata.
Rudia tena asema.
Kweli begi?
Hey! Nimechoka mimi vituko vya mundani. No. Sasa hivi mimi mambo ya yake sasa hivi nishayapatia mimi. Babu mgeni tena ndo namna gani vipi? Nikae bwana kwenye nyumba mpaka tufanane kila siku vituko. Oh, babu mgeni sijui na nini, kitu gani? Hata kama unanitupia, hata kama unanitupia, mimi naondoka nishapatia.
Mzee.
Haya, naona shida gani?
Nasikia unaondoka.
Sasa nisiondoke wewe mke wangu bwana. Mimi nimeshapatia, naondoka zangu kula bata.
Ondoka na chizi wako mwenzako huyo.
Wewe shika adabu yako wewe kimwendo wewe. Umeelewa? Huyu kasafika nyumba na vyumba 8 hii.
Ondoka.
Wewe nani mpaka uniambie hivyo? Ona msaidia ugali huyu?
Nenda naye bwana.
Achana na mimi bwana wewe. Ndio nawaambieni hivyo jamani. Bye bye, mimi kuanzia leo sio level yenu. Eh, njoo bwana mama mtu bwana nini? Oh.
Bibi wangu mie huyo.
Vipi?
Jamani, karibu.
Ah!
Wow.
Nimekumisi.
Wow. Mzima si wewe.
Haya.
Karibu bibi wangu jamani.
Ah.
Ilibidi karibu.
Vipi hapa?
Mpaka ndani hapa.
Ah, zatoka jana.
Salama.
Ah. Haya. Mimi bwana nashukuru.
Jamani, karibu.
Nimefika.
Naona tamani.
Nahitaji nioge maji nipumzike, nimetoka.
Pole, manake na furaha leo.
Eh.
Ha. Kwanza ngoja niweke begi hapa.
Weka kaka.
Manake na surprise yako.
Eh?
Na surprise yako.
Nini?
Nataka ufumbe macho.
Haya.
Surprise yako fungua. Hii hapa.
Eh?
Hii hapa.
Ndio chumba changu cha kulala.
Ah, hapana, sio chumba.
Eh.
Twende hivi nikakuonesha kitu.
Sio mbali.
Sio mbali. Hapa tu. Bibi wangu sasa. Yaani Saizi yako leo nataka utaiona.
Kweli. Leo. Sipotei.
Haupotei hapa.
Aha.
Hapo umefika sasa, sogea hapa.
Aha.
Haya, fungua macho.
Ah! Kwa hiyo hii yangu mimi.
Ya kwako hii.
Astaghfirullah, wewe mwanamke sija kupata mwanamke kama wewe wallahi. Ah! Wewe Mungu jamani, Mungu alipe nini mimi jamani? Ah!
Baby, usilie basi.
Jamani usipasahau.
Hii zawadi yako hii.
Haki ya Mungu jamani. Usipasahau mimi. Haki ya Mungu. Kwa hiyo wewe Mungu wewe, safari hii si Rufiji kubebea mpunga hii kabisa hii.
Kabisa yani.
Ngoja kwanza nijaribu kwanza. Ah! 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 Eh bwana. Mimi tena mke wangu hii tena nashukuru sana. Sawa sawa.
Mwenyewe nashukuru
Yaani hapa mimi majirani watanikoma kwa sababu niko natoka huku tu natoka zangu huku nikishafika hapa tu. Natekenya tu. Alafu na
Umeona?
yaani natekenya tekenya majirani wapate kujua baba mwenye nyumba narudi.
Yaani wewe.
Na sasa hivi sasa ngapi kinachofuata mimi nikanyoe hizi mvi kwa sababu nakaa nyumba nzuri na mimi nitakuwaje mbaya?
Umeona, yani ndio inavyotakiwa hivyo.
Basi sawa.
Haya babangu.
Mimi ngoja nilizime sasa. Ili sio nimtafute kijana gani?
Yaani wewe utachagua mwenyewe kama utamtafuta kijana.
Nikisema nimpe yule nani yule Suma. Suma akili zake zenyewe anazijua mwenyewe.
Ah. Baby atakuharibia bwana. Alafu mimi sitaki sasa hivi uende kwenye vijiwe vya kahawa tena, sawa?
Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo ninge baba nikatafuta ugali.
Yaani wewe nataka hapana, utampa mtu, mimi nataka wewe upumzike tu.
Basi sawa. Mimi nitapumzika mama.
Haya ndugu yangu. Haya.
No. Wewe Mungu, usipasahau jamani. Nimejipata mimi.
Ina maana huu kahaba au? Msubiri nipigie kwanza. Mbona inaita tu apokei? Halo. Uko kumbe napiga simu rafiki yangu, upo hapo jirani rafiki yangu.
Ndio. Karibu sana.
Asante, maana hapa jua linawaka vibaya mno. Bwana, mi kwenye pitapita zangu hapa nikasema subiri nije kukusalimia ndugu yangu nikujulie hali.
Bwana mimi nashukuru kwa kuja kunisalimia, nashukuru kwa kuja kunitembelea. Unaona eh? Bwana mimi nipo.
Ndio.
Kuwa na amani kabisa hapa mimi nipo. Nyumba sasa hivi ina amani. Tuna furaha. Tuna kila kitu kilichokuwa kizuri. Si umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuwa na amani ndugu yangu, karibu sana. Babu mgeni amehama.
Aha, unataka kuniambia babu mgeni kama?
Yeah. Sasa hivi hapa tuna amani kabisa hivi tunatamba. Kapata mchumba huko ndo kahamia kabisa huko.
Sasa ndugu yangu, maana nilikuwa nakupigia hapa, sema simu yangu kidogo inakaribia kuzima chaji, ikiwezekana ya.
Mazingira ya chaji. Basi hamna shida, twende nikakubustie kidogo au vipi?
Basi
Tukaangalia kabisa na TV nini, si unajua? Kuwa na amani ndugu yangu, kuwa na amani kabisa ndugu.
haina shida ndugu yangu. Haya poa, haina shida.
Wenda pili. Hebu muone kwanza babako mdogo jamani.
Unaniangalia nini? Unaniangalia nini?
Si jamani tunakuangalia nini wewe mwanangu anachokifanya jamani?
Wewe ba mdogo.
Nafanya nini?
Umekuwa kama mtoto ndo nini sasa hii ba mdogo? Mbona tutia aibu?
Natupa gari yangu.
Sio gari hili, sio gari huu, ungo, ungo, ungo. Cheni.
Wenda pili, hebu achana naye tuendelee na mambo yetu.
Mbona kuwa kama mtoto ba mdogo?
Achana naye bwana, njoo tuendelee mambo yetu, atajua mwenyewe na babu mgeni.
Mimi naendesha gari, unalitupa gari langu.
Hili sio gari.
Hizo dharau.
Mbona kuwa kama mtoto?
Achana naye bwana, njoo tuendelee na mambo yetu. Atajua mwenyewe na huyo babu mgeni
Anasemaje?
Yaani babu katuletea vituko vituko mwaka huu.
na ujinga. Achana naye bwana.
Anasemaje?
Nachekesha. Halo. Nachekesha. Nachekesha.
Wewe. Wewe unajielewa kweli wewe?
Nasemaje?
Wewe unajielewa? Bwana dakuja mimi naona nishaki.
Nasemaje?
Hebu toka bwana.
Wewe ndo dawa bwana.
Nasema hivi. Nenda ndani kalale babu aita kule. Babu.
Akili?
Eh.
Unafunga mlango unaelekea wapi?
Nenda hapo dukani mara moja.
Nilikuwa na maongezi na wewe.
Maongezi gani?
Sio tukaongee bana ndani.
Tukaongee nini sasa?
Twende bwana tukaongee huko, twende bwana tukaongee ndani.
Na bwana ndani si mimi natoka sasa hivi nataka niende hapo juu mara moja kwanza afu nirudi.
Si mara moja tu. Twende bwana tukaongee. Twende bwana tukaongee kimwende ndani.
Ah, bwana mimi mwanangu nyumbani hapa sisi kwa anachosha sana.
Shida nini tena?
Yule mzee unajua mimi sielewi naye hata kidogo hapo.
Ah, yule mzee siku ile shemeji.
Shemeji yako wapi bana wewe shemeji yako yule? Wewe wewe mpigie simu kwa sasa mwambie aje hapa bwana. Halo sister. Ah, mimi niko mbele huku. Eh.
Ah, dogo zangu. Mmekuja muda kumbe.
Hamna sio muda sana.
Karibuni. Za kwenu.
Safi sio.
Baba, baba ujambo?
Safi vipi hali?
Karibuni.
Sister. Unajua mimi nimekaa nimewaza sana kuhusu hilo swala la wewe mzee wako.
Mchumba wangu mie?
Mimi sijui kama mchumba wako. Yeye mimi naita mzee. Mimi nimesikia kabisa hata umempa sijui zawadi sijui atoyo sijui.
Kubwa.
Sasa sister, wanavyoona yule mzee sio bure. Yule mzee atakuwa amekuroga.
Amenirogaje mdogo wangu?
Kwa sababu sister, elimu yako elimu yako, elimu uliyo kwa nayo wewe. Wewe kutembea na wewe mzee kweli?
Elimu si ndio hivyo mdogo wangu, lakini upendo waga hauna nini? Ndio kama bahati yako.
Sister bwana, hilo ni kweli wewe ndio unaangalia bwana. Sasa mzee kama wale pale unapeleka wapi?
Naangalia nini tena mdogo wangu, afadhali hata mmekuja. Manake nilikuwa nasubiria kwa hamu, nikasema ngoja leo mdogo wangu kama akija hivi nimwambie. Yule bwana mimi nataka nifunge naye ndoa.
Unasemaje?
Nataka kufunga naye ndoa. Si ndo mchumba wangu mimi.
Acha mambo yako bwana. Ah, sio kweli.
Ndio mchumba wangu. Kwa hiyo nyewe kama mtaki kuhudhuria kwenye ndoa basi.
Sister, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi kama kaka yako, kama mdogo wako, hiyo ndoa siafiki.
Uiafiki ndoa yangu mimi?
Yaani nimesema vipi hiyo ndoa mimi siwezi kuiafiki.
Utakije kuafiki ndoa yangu mdogo wangu jamani?
Yule mzee sio kufunga naye ndoa. Ushaelewa? Yule mzee amekuja hapa kwa maslahi yake binafsi.
Mimi ndo
Sasa ninavyoona mimi, unaenda kumkabidhi toyo. Safari hatua inayofuata utakumkabidhi hata ya nyumba akamiliki nyumba yako. Mimi nitakuwa sifiki kabisa hapa imani kwako. Na hayo mambo nitaenda kumwambia hadi bi mkubwa. Bi mkubwa taarifa lazima aipate. Alafu tuone unataka kufanya nini. Mambo gani unaniletea bwana? Habari gani?
Safi, karibuni.
Bwana kwaje mwanangu?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Karibu.
Asante.
Haya saizi huko.
Salama kwema.
Wazima? Vipi?
Poa.
Ndio.
Safi mpenzi wangu.
Oya. Shemeji yako.
Haya jamani, habari zenu?
Sasa hizi.
Wazima? Naona kumepoa jii, amani kabisa. Sawa sawa.
Karibu kukaa baba.
Ah, haina shida. Sasa babu yenu leo nimekuja na ujaji wenu mimi leo Ujio wangu mimi kuja kuwaelezeni majambo haya mawili. Jambo la kwanza, huyu mnayemuona hapa mbele yenu ni bibi yenu, ni mpenzi wangu mimi ambaye ndo siku hizi nakula raha huko nyumba ya geti kali. Sasa siku hizi kidogo nimestaarabika, sitaki tujaze watu. Sasa la pili, mimi wiki ijayo naoa, na ukumbi nitakayefanyia ndoa mpo Afrika, Davis Corner pale, saa 2 usiku naoa.
Na yani babu mgeni uliompata usimwache, maana umenawili.
Sawa sawa. Kwa hiyo nimekuja kualikeni kama ndugu zangu, kwa sababu kabla ya kumpata huyu nilifikia hapa na niliishi na nyinyi. Sawa sawa. Sasa sina maneno mengi. Mama watoto, hii ni familia yangu. Ehe, wote hao utaona kwenye shughuli. Wewe Kinyankela Sabrina, haya nikuone kwenye shughuli mpo Afrika. Na sio tena unalewa mpaka unajikojolea unaanza kulia, maana ukishalewa unaanza kulia bila sababu za msingi.
Ushaanza mambo yako.
Koma wewe, sijazika mimi. Habari za muda huu ndugu zangu. Asalamu alaikum kwa Waislamu wote na msiokuwa Waislamu. Kwanza kabisa tunapenda kushukuru sana, kutoa shukrani zetu kwa watazamaji wetu wanaotufuatilia katika YouTube channel yetu ya Vimbwelu Film. Tunashukuru sana, na siku ya leo tunafanya hitimisho la movie yetu ya Babu Mgeni kama mnavyotuona wana familia. Kwa tunashukuru sana sana sana. Kikubwa jamani, ndugu zangu, support tunaomba, bila nyinyi sisi hatuwezi kufika safari yetu. Okay, ya kwangu machache, nasema chao.